Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Na leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, basi tunakuwa na kipindi chetu kile maarufu kabisa cha maswali na majibu, na tunamshukuru Mungu kwamba anatupa kibali siku zote kuweza kujifunza zaidi kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu pia vinasikika kwa njia ya YouTube, ukigugu Umoja Bible Study, utaweza kuona vipindi vyetu ambavyo viko tayari kwenye hiyo site. Lakini bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo tuweze kuanza kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana da Priska Mugai Mshana kuzungumza live kwa siku leo kutoka pale Dallas, Texas, kwa ukaribisho huo mzuri kabisa, na niwakaribishe wote ambao tumeingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study kinachoijia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili, makao makuu ikiwa Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Kama kusema da Priska, ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, kipindi ambacho tunakuwa na nafasi ya kuwa hewani kwa dakika 90 badala ya zile 60 za kawaida, dakika 90 ambazo utapata nafasi ya kuuliza swali lolote lile ya kibiblia na tutapata nafasi ya kuweza kulichangia, kulijibu katika muda huo katika utaratibu wetu wa kawaida. Lakini kabla sijaanza, basi vitu viwili. Cha kwanza, nakukaribisha kuwa shemasi, tafadhali kama ile flyer ile kuremind kwa ile kipindi, ukiforward kwa watu wengine watatu pote hapo duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Na kama sasa dada Priska, basi kama unasikiliza matangazo haya katika YouTube channel yetu, tunakuwa hewani kila Alhamisi saa 1 za usiku kwa saa za huko Marekani ya Mashariki, na inakuwa ni saa 9 alfajiri kule nyumbani East Africa. Ndio siku pekee ambayo utaweza kutupata live moja kwa moja, wanasema mbashara. Basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atakuwa na kazi moja tu ya kufunga kipindi kwa sala ya jioni, and then tutaingia katika sehemu ya maswali na majibu moja kwa moja. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kama ilivyo kawaida, siku ya leo ni siku ambayo tunajifunza kila mmoja na mwenzake, kwa maana kwamba kuuliza maswali na kuchangia kwenye kujibu. Kipindi kikubwa, kipindi kizuri. Tunapokwenda kukianza Mungu majira na wakati huu, tunakwenda kukianza pamoja na wewe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa ufunguzi huo, Reverend Dr. Absalom Nasua. Sasa tunaingia moja kwa moja katika kipindi chetu maswali na majibu. Laini zetu wote zipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Tuna imani kabisa swali lako unaweza kuuliza ndani ya dakika 3, anayejibu ama kuchangia atapata dakika 1 ziada, dakika 4 kujibu swali hilo. Karibuni, zoezi yetu imeanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri dada Olivia kutoka Jersey.
Amen, amen. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wa kwanza. Yeah. Mimi swali langu linatokana na kipindi kilichopita, kipindi cha Bible study iliyopita ambayo tulikuwa tunafundishwa kuhusu habari za uongo. Nafikiri kama sijakosea title. Sasa tulipokuwa tunajadiliana, kuna swali liliulizwa kwamba inakuwaje Mkristo anakuwa Mkristo lakini anakuwa muongo au mbea. Sasa katika tulipokuwa tunajadiliana, ikatokea kwamba kuna wachangiaji au mchangiaji akasema Huyu kabisa ni mtu Mkristo na aliyeokoka kabisa na ana Roho Mtakatifu, lakini ni muongo na ni mbea mbea. Sasa kusema kweli, mimi hiyo iliniacha na maswali mengi, nikawa nangojea siku ya leo ili na mimi niweze kufafanuliwa. Yaani nilipata maswali mawili ndani yake. Swali la kwanza, je, unaweza kumfahamu, yani ni vigezo gani unavyoweza kumwangalia mtu na ukamwambia kwamba huyu ni ameokoka safi na ana Roho Mtakatifu? Swali la pili, je, mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu na pale pale akawa mbea mbea na muongo muongo? Hayo ndio maswali yangu.
Amen. Asante sana dada yangu Olivia Andrew kutoka pale Jersey. Somo la rufaa ilikuwa inaitwa Roho ya Uongo. Anafundishwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladys Msemo akiwa pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Sasa tuwe katika maswali yako. Mbea na mwongo, umesema kwamba utamtambuaje kama mtu Mkristo?
Ya kwamba yani kwamba huyu ni Mkristo wa kweli aliyeokoka na ana Roho Mtakatifu, kutokana na kwamba yani katika kujadiliana, katika majadiliano alivyokuja nani, mchangiaji mmoja alisema huyu ni kabisa ameokoka na ana Roho Mtakatifu, lakini ni muongo, ni mbea mbea, ajue kuvumilia, ajue kuchukulia, ajue kutunza neno. Unaona, sasa hiyo yani ikaniacha na maswali mengi, ndio maana nimesema nitauliza leo ili na mimi niweze kuwekwa sawa kwamba je, ni vigezo gani ambavyo unaweza ukamwangalia mtu ukasema kweli huyu ameokoka na Roho Mtakatifu? Na pia je, mtu anaweza akawa ameokoka na ana Roho Mtakatifu lakini akawa muongo muongo na mbea mbea? Hayo ndio maswali yangu mawili.
Amen. Asante sana. Ya, ndio maana kidogo nilikuwa nimesita, nione kama swali lako linajitosheleza bila kurifaa kwenye uongo, kwa maana kwamba unataka kujua vigezo vya mtu ambaye ameokoka, regardless kama whether ni mbea ama sivyo. Na sehemu ya pili, na kama hivyo ndivyo basi, kama kweli tunaona vigezo vile kwamba ameokoka, then inakuwaje anaonekana ni mbea na mwongo? Asante. Tuingie katika mjadiliano. Line iko katika mute, bonyeza alama nyota namba 6, mtu yoyote, jina la kwanza pale ulipo. Tuanze na hilo. Vigezo gani unafikiri kwamba huyu mtu anaonekana ameokoka? Tuanze na hicho. Kama unazungumza na Sikia Hope Knowledge, inawezekana bado upo katika mute, angalia simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. First Lady, karibu.
Amen. Basi na mimi nichangie kidogo kuhusu swala la dada Olivia, ni kuwa kuokoka au kujazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaokoka siku hiyo hiyo ukajazwa Roho Mtakatifu, hata ukanena kwa lugha siku hiyo hiyo, lakini bado ni mchanga kiroho. Labda nisichanganye sana, lakini unakuta ukiangalia kanisa la Wakorinto waliambiwa, walikuwa na matendo ya Roho Mtakatifu, walikuwa na karama za Roho Mtakatifu sana, lakini Paulo alivyoenda akawaambia, kwa nini mimi nilikuwa nafikiri mmeshakuwa watu wazima, mbona bado ni watoto wachanga mnakunywa maziwa yasiyogushiwa? Ina maana yale matendo ya mwili yalikuwa bado wanayo, uongo, usengenyaji walikuwa bado wanao. Na si mtoto anapozaliwa, na ndio maana naweza kusema mtu anaweza akazaliwa na Roho akaokoka, ni kama umezaliwa, ni kama mtoto mchanga. Ndio maana unatakiwa kukulia wokovu, ndio maana unatakiwa kufundishwa, ndio maana unatakiwa kusoma neno la Mungu, ndio maana unapokuwa kiroho, kuna vile vitu mwaka jana ulikuwa unavifanya, au mwaka juzi, au miaka miwili mitatu iliyopita ulikuwa unavifanya, lakini mwaka huu huvifanyi tena, kwa sababu umekuwa umejua labda kusamehe, umejua kusema uongo ni dhambi, kwa sababu kinachoweza kushinda kutokusema uongo, kutenda dhambi, sio kitu ni matendo ya mwili. Unaweza kukuta yana operate kwenye maisha ya mtu ambaye unajua kabisa ameokoka, lakini matendo ya mwili bado yana operate. Kwa sababu gani? Kiwango cha yeye kumsogelea Mungu, kumjua Mungu ni tofauti, ni bado kiko chini, bado kiko chini. Na kama bado kiko chini, utakuta ndio yuko kanisani, ndio alipokea Roho Mtakatifu, lakini karakta zake bado. Na ndio maana kwenye Warumi sio anasema na mkafanywe upya, mbadilishwe nia zenu ziwe kama Kristo Yesu mwenyewe. Na ni kitu cha kukua na kwa kudetermine mtu mwenyewe the way anavyotamani kukua, the way anavyotamani kumsogelea Mungu, the way anavyotamani kuacha dhambi. Inachukua effort ya mtu binafsi. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameokoka miaka 20 na mtu mwingine ameokoka miaka 5, lakini mtu aliyeokoka miaka 5 character wise anavyo behave ni vizuri kuliko yule aliyeokoka hata miaka 20. Kwa sababu gani? Yule bado hajachukua hatua ya kutamani kuachia yale matendo ya mwili moja baada ya lingine. Na usifikiri matendo ya mwili ambayo anasema uasherati, uovu, kudanganya, kutukana, kufanya nini, yanaondoka tu mtu anapookoka hapo pap, yameshaondoka yote. No, yanaondoka jinsi wewe unavyokazana kusoma neno la Mungu, unavyokazana kumwomba Mungu, unavyokazana kujisogeza kwa Mungu, inaachia moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, unajikuta umefanywa. Ndio anasema tu, hata anasema ametoa wengine kuwa walimu, mitume, ili kukamilisha mwili wa Kristo, ili wafike katika kile kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufike katika kile kimo cha utimilifu wa Kristo, ni kwa hatua kwa hatua na kwa nguvu ya kwa juhudi za mtu binafsi. Ndio maana unaweza kuwa wewe umeokoka miaka 2, mwingine miaka 10, anaweza akawa anamzidi yule wa miaka 2, anamzidi wa miaka 10, kwa sababu ni juhudi za mtu binafsi. Na ndio maana anasema kama mtu ameokoka utajua matendo yake kuwa huyu ni mchanga. Na ndio maana mtu wanasema mtoto mdogo wa miaka 2 sio sawa na mtu mzima aliyekuwa mtu miaka 18, 20, ameshakuwa mtu mzima. Na ndio maana Paulo akasema, mbona mnaenenda kama watoto wadogo? Mtoto mdogo anaweza ukampa pipi akakunyima ile pipi. Ni tabia za mtoto mdogo.
So labda nikiingia mama mchungaji, labda nikiingia hapo, nafikiri tumeweza kukuelewa katika sehemu hiyo kutetea point kwamba ni mchanga, hajakomaa, anatafuniwa.
Mtoto mdogo anaweza
Kwa hiyo tunaweza tuka expect hiyo. Mdahalo huu ulipotoka last week, uligusia vile vile wale ambao tunaamini kwamba wamekomaa. Ulitoka mfano kwamba kutakuwa na wachungaji unawashirikisha jambo fulani, and then siku hizi nyumbani wanaita friji bovu, unaikuta tayari iko mtaani. Sasa mtu kama huyo ni mwongo ama mbea, but je, vigezo vile vile tunaweza tukasema kwamba huyu tunafahamu kwamba ni mtumishi wa muda mrefu, miaka 10 na kitu, mama Bibi Feva alizungumza, lakini unakuta bado ana hii hali ya umbea. Sasa je, tunamweka katika grupu gani? Same thing kama huyu ambaye ni mchanga.
ndio maana hapo nasema neno la Mungu linasema matendo yao. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi unakemea mapepo yanatoka, haijalishi ni kama ukiangalia kanisa la Wakorintho walikuwa na karama nyingi, lakini haijalishi wewe ni mchungaji unakemea mapepo yanatoka, lakini siku ya siku neno la Mungu linasema kwa sababu neno la Mungu linavyosema kuwa mtasema mtakapofika mbele yake nitasema siwajui nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa mchungaji, ndio ulikuwa unakemea mapepo. Karama ambazo anawapa watumishi wake ni karama tu, ni karama ambazo zipo, labda ni kemea mapepo kutoka mtu ni mchungaji ni nani, ni karama ambayo Mungu anakupa. Tuna karama mbalimbali, ni tofauti kabisa na karakta yule mtu. Mchungaji na karama sana ya kukemea mapepo, ya kufanya nini. Ni kama mtu nikikupa shati si, wakati umemisbehave sikunyang'anyi hilo shati, nazidi naendelea kukuchukulia, naendelea kukufundisha, naendelea kuencourage ili uende katika njia inayotakiwa. Ndio maana kuna watu wengine mpaka Mungu aje aondoe zile karama ni kwa muda mrefu.
Lakini unakuta mtu ana karama kabisa, lakini ana misbehave, anazini, anafanya nini, ana zile karama za Mungu ambazo Mungu amempa. Kwa hiyo haijalishi una karama za aina gani, mchungaji, lakini character ile ambayo anatuambia tutalingana na Kristo mwenyewe.
Amen. Amen. Nimependa, nashukuru sana katika mchango wako hapo First Lady Nasua kuzungumza kutoka Dallas, Texas. Nikaribishe mtu mwingine, na naomba kama kuna mtu mwenye aidha wazo mbadala, na hapa tunaangalia yule ambaye tunaamini kwamba amekomaa. Nafikiri hawa ambao ndio wameokoka karibu hapa juzi kati wanaita, ni rahisi mtu kuweza kusema kwamba well anaweza kawa mbea. What's your take?
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu amen, amen. Nafikiri ni mchungaji.
Bwana
Amen.
Yes.
Nitaanza na mchungaji Mangesho and then nitakuja kwa Dada Lois. Mangesho, karibu kwa dakika 3.
Asante sana kaka Jerry. Pia nitaomba nijibu ile swali lake lingine ya kwamba utajuaje kama mtu anasema uongo. Yeah, mimi naungana na mchungaji tu hapo, wala sitakwenda kusema sana, maanake ameongea vizuri. Tukumbuke at the end of the day, Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni kama kocha, anakuja kutufundisha, anakuja kutusaidia. Kwa hiyo itategemea mimi ninajipanga vipi na Roho Mtakatifu wakati ananifundisha na muda gani ninatumia kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo yes, bado unaweza kuwa na Roho Mtakatifu na bado mtu akasema. Kwa kujibu swali la pili ni kwamba utajuaje kama mtu anasema uongo? Nadhani pia hapo ni pale ambapo Roho Mtakatifu anaweza akakupa discernment, ukajua ukahisi. Unakumbuka wakati ile Anania na Safira walipomdanganya Paulo, alijuaje? Oh, I mean Peter, Petro alijuaje? Alisema, wewe kwa nini umeuza lile shamba na umesema kwamba utatoa kiasi fulani? Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Walijua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna wakati mwingine usijue, kwa sababu mimi nishadanganywa na watu nikaingia mkenge mara nyingi tu. Lakini unapokuwa in tune na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naamini kabisa is the only person ambaye anaweza kukuonyesha kwamba akakupa ile dadisi fulani hivi, ile hisia fulani ya kwamba huyu mtu anasema uongo. Lakini pia kunaweza kukawa na viashiria ambavyo vinakuonyesha kwamba huyo mtu anachosema sio vya kweli. Amen.
Amen. Sana sana mchungaji Mangesho, umetusogeza pazuri hapo. Napenda. Nimekusikia dangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Karibu.
Amina. Na mimi pia sitakuwa mbali sana. Kwanza kitu cha kwanza kabisa, wengi hatujaelewa, pamoja na kuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, kinachosumbua wanadamu wengi ni ile kutosikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, kujifunza. Tumejifunza hata somo la jinsi ya kusikia Roho Mtakatifu, kwa sababu kama mtu hata amekuletea umbea alafu na wewe ukaupeleka, inatakiwa upige magoti uombe ili usikilize Roho wa Mungu kama huyu amekwambia ukweli au hajakwambia ukweli. Lakini kwa sababu tunakurupuka tu kwamba sie tunajua kwamba nimeokoka basi kila kitu kinajua. Hata kama mtu ananena kwa lugha, hata awe mchungaji, hiyo sio sababu. Kwa sababu ukisoma kwenye Zaburi 53 mstari wa kwanza nafikiri na wa pili, kwamba amesema Mungu alichungulia kutoka juu mbinguni akatuona sisi wote tumeoza, hakuna hata mmoja aliye mtakatifu, ni Mungu tu peke yake. Alafu pia ukisoma kwenye ile Warumi 12 mstari wa pili kwamba tusifuatishe na mambo ya dunia na kuendelea. Kwa hiyo kama umwili huu bado tunakuwa tunao kama wanadamu, ndio maana tunaishi katika toba. Lakini la msingi kabisa, ukiwa umekombolewa na wewe umeokoka kwa damu ya Yesu, hauwezi kusikiliza tu, yani Roho wa Mungu anakusemesha kabisa kwamba hapa usiseme, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza hata ukaletewa maono au ndoto, lakini sio saa hiyo hiyo tumeshatangaza mimi nimeota hiki, mimi nimeota hiki.
Tunapaswa kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa roho na kweli, lakini kwa sababu ya kama alivyosema mchungaji kwamba ule umwili kwa sababu bado tunafuatisha mambo ya dunia, tunaacha kufata mambo ya Mungu, utakatifu wetu unakuwa unaharibika kwa sababu hatujasimama, hatujaelewa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hata kama tunaelewa, lakini Ibilisi ndio huwaga anakusikilizia katika mawazo yako kwamba utasema nini tayari, na ukishaanza tu kuleta lile wazo unasema tayari, wewe hapo ni sawa, wewe sema tu kwamba ni hivi na hivi, kumbe tayari umeisha. Kwa hiyo inatakiwa kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuomba, hata kama mtu amekuletea mambo ambayo yanayokuhusu, hata kama ni amemuona mume wako alikuwa anafanya mambo ya usherati, anakuja kukwambia, umesha kurupuka, akili tayari imeshafyatuka. Badala ya kwenda mbele za Mungu akasema, Mungu, huyu ni mume wangu ulionipa, ni kweli alivyoniambia ni kweli. Wewe mwenyewe tu Roho wa Mungu atakusaidia, utamkamata tu, isipokuwa uwe na roho ile ya uvumilivu. Kutokusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na roho ile ya uvumilivu hatuna wanadamu. Ukishaambiwa tu tayari mapigo ya moyo yako juu. Mungu atusaidie sana. Amina.
Amen, amen. Sana sana the Glory kutoka pale Wichita, Kansas.
Bwana asifiwe.
All right, nakaribisha mtu wa mwisho katika swali hili. Naomba ongeza sauti. Oh, Glory, right?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Glory Show kutoka pale Arusha. Karibu.
Asante. Kuna mengi nilitamani kuongea, nimesikia ameongelewa, lakini naomba la msingi ninalotamani kulisema ni jambo hili. Kuna watu wengi wanakaa kanisani, baada ya kuwepo kanisani hawakuongozwa sala ya toba, na kama wakaendelea kuzoea kanisa, wakakaa kanisani moja kwa moja na wakachukuliwa kuwa watumishi, wakaendelea kukaa hivyo. Maanake ni nini? Mtu akiokoka akaingizwa darasa la wokovu, akafundishwa maana ya wokovu na jinsi ya kukulia wokovu, mtu huyo huwa tofauti. Lakini wale watu waliingia kanisani wakakaa kule, hawakupata ile neema ya kukiri ile sala ya toba, wakazoea mambo ya kanisani, huingia na desturi zao na tabia zao, na hata wakiingia kuwa watumishi wanatembea na yale yale mambo waliokuwa nayo kule nyuma. Ni vizuri, ndio maana unakuta watu ni mtumishi na anafundisha vizuri kwa sababu alikuwa na experience ya kufundisha, akakulia kwenye kanisa, akakaa kanisani, akaendelea kama mwokovu na akakaa hivyo. Ukimuuliza uliongozwa lini sala ya toba, ye hajui ni siku gani aliongozwa sala ya toba. Kwa maana mara nyingi watu walioongozwa sala ya toba wakaingia kwenye darasa la wokovu, wakafundishwa maana ya wokovu, wakafundishwa vile vitu vya zamani vya kuacha, kama vile mama alikuwa anatueleza, akaelezwa one by one jinsi ya kukulia wokovu, jinsi ya Roho Mtakatifu anavyokufundisha, jinsi ya kuwa mtu mpya na kiumbe kipya na kuiacha ya kale na kutembea na mambo mapya. Mara nyingi watu hao ni wanaachaga mambo ya uongo. Ndio maana unamsikia ni Mkristo, ni mtumishi, lakini ananena uongo. Kuna mtu anaweza kuambia, labda nitumie mfano mwepesi. Nilikuwa kwenye kipindi, kwa sababu wewe uoni, anasahau kuna watu wako kwenye kompyuta wanaona kila alioko kwenye kipindi ni nani, lakini anasema uongo na hakuwepo kwa sababu anajua uoni walioko kwenye kipindi. Maana yake ni wale watu ambao hawakuongozwa sala ya toba. Lakini pili, tabia nyingi, kwa nini watu wanaongea uongo? Ni kwa sababu wanaingia kwa ndani ya Ukristo na tabia zao za zamani. Hatukai mahali tukafundisha watu. Yaani tulisikia kabisa fulani amekiri wokovu, hatuna muda wa kumfundisha kukulia wokovu na maana ya wokovu ni nini, au kwa ukiokoka unatakiwa uwe na karakta gani, utoke kwenye mambo ya zamani. Na ndio maana unakuta watu wengi bado ni waokovu, lakini kuna zile tabia zamani, yuko na yale mambo ya zamani na anafanya vile vitu vya kizamani. Asanteni.
Amen. Sana sana kwa tangazo zuri hilo kutoka kwa dada Glory Show, live kutoka pale Arusha, Tanzania.
Nakubaliana naye kabisa, na naweza nikasema kwamba tukiwa tunakaribia theluthi ya kwanza ya siku ya leo, laini ziko zaidi ya watu 50 hapa tunawaona, tunashukuru ambao wameweza kuingia.
Bwana asifiwe kaka Jerry.
Amen, amen. Mama Kajuna, Mchungaji Kajuna, karibu.
Amen. Amen. Asante. Kwanza nimefurahi kwa kwenye Bible study, ni muda mrefu sana sijakuwepo. Naomba nafasi ya upendeleo.
Tumekumisi.
Nitaongea kidogo tu.
Amen.
Naungana na wasemaji wote waliotangulia, lakini niseme kwamba wokovu ni safari.
Mm-hmm.
Ni safari ambayo haina mwisho. Mwisho wake utafika pale tutakapokuja kukutana na Yesu, ndo tutakuwa tumekamilika. Kwa hiyo hakuna mchungaji wala askofu wala muombaji wala intercessor ambaye yuko perfect. Kama hauna dhambi ya uongo utakuwa na kitu kingine katofauti. Kama hakuna kale utakuwa na kingine katofauti. Hata kama utakaa chini ukafundishwa na mwalimu au na mchungaji. Mimi naamini na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndio maana tumepewa the Holy Spirit, tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Sio kazi ya kanisa kumwambia mtu au kazi ya mchungaji au mama mchungaji kumwambia wewe hiyo gauni ni fupi sana, au kumwambia wewe hiyo suruali mbona imeshuka sana. Hapana, wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ni kazi yake, kwa sababu kanisani ni hospitali. So watu wanakuja as they are, the Holy Spirit works with them. Anaweki nao kulingana na neno la Mungu lililokuwa ndani yao. Kwa hiyo ni safari ambayo watu wanapaswa tu kufundishwa, kuonyeshwa njia. Hakuna mtu anaweza akamtakasa mtu au akamfanya mtu akakamilika kwa kumpa mafundisho. Mafundisho kweli tunayahitaji, lakini ni juu yako wewe na Roho wako Mtakatifu aliye ndani. Huyo ndio kiongozi mkuu. Akikwambia weka chini, you have to put it down. Akikwambia stop, you have to stop. Hakuna mchungaji ataweza kukubadilisha wewe. Yeye mwenyewe mchungaji anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kila mtu anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nasema tu kwamba hata Mungu anaelewa kwamba we are human beings na tunaenda level tofauti, level tofauti, na kila mmoja inategemea na jinsi anavyojiimarisha katika wokovu wake. Kikubwa ni neno la Mungu na maombi. Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani ya kila mtu, lakini nobody is perfect. Sisi wote tuna madhaifu, hata kama tuliongozwa sala ya toba bado tuna madhaifu. However, though, kuongozwa sala ya toba au kuokoka is very important because that is the foundation of everything. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Sana sana katika jibu lako zuri hilo, Mchungaji Kajuna.
Amen.
Tumekumisi katika kipindi, but najua sasa umerudi na tuko pamoja. Karibu sana. Hili swali nafikiri kabla sijalifunga, kabla sijarudi jezi kwa dadangu Olivia, nimeona mchungaji yupo katika line hapa, Reverend Dr. Absalom Nasua. Labda nikukaribishe kwa kama dakika 2-3 hivi. Na engo ambayo najaribisha iweze kukaa ni ile ambayo inakuna watu wengi zaidi, ile ambayo ni ngumu. Mtu ambaye tunafahamu kabisa kwamba huyu amekaa muda mrefu katika wokovu. Tumesikia baadhi ya majibu kwamba inawezekana kuongoza sala ya toba. Let's say anaongoza sala ya toba. Inawezekana ni kiongozi mkubwa wa kanisa. Let's go with that angle. Lakini bado friji bovu wanasema anaumbea. Hii kitu imekaaje? Karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry kwa kunipa nafasi hii. Kwa dakika 2 au 3 nitakwenda kuchangia. Jambo la kwanza nishukuru kwa michango ambayo tayari imekwisha kutoka, lakini niseme kukua kiroho ni tofauti na kukua kiumri, kwa sababu kukua kiumri na kwenda automatiki. Mwaka huu ukiwa ni mwaka wa kwanza, kesho utakuwa na miaka 2 na hivyo. Lakini kiroho haiendi hivyo. Kukua katika ukiroho ni kazi ya Roho Mtakatifu na jitihada yako wewe. The way unavyomtafuta Mungu, Biblia inasema ndivyo atakavyoonekana kwako. Sasa viwango vya kumtafuta Mungu vimetofautiana. Unaweza kuokoka leo, lakini usichukue hatua yoyote kabisa ya jambo la kiroho. Lakini mwingine akaokoka leo akaamua kuchukua hatua, kwa sababu kulingana na Paulo anavyosema kwa Warumi, imani huja na huja kwa kusikia neno la Kristo. The more unavyolipokea neno la Kristo, na kuliingiza kwenye matendo, the more unakuwa. Unaweza mkokoka siku moja, lakini ile spidi ya kukua inategemeana na jinsi ambavyo unamtii Roho Mtakatifu kwa lile analokuelekeza. Na ndio pale Paulo alipata shida sana. Labda tutasoma mistari katika vitabu viwili tofauti, kwa sababu Paulo na alikutana na hali ya namna ambayo tunaidiscuss leo kwenye ile waraka kwa Waebrania aliandika Paulo, lakini Waebrania ameandika hivyo kwenye mstari ule wa 12, anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Sasa unaona huyu mwandishi wa Ibrania anasema alitegemea watu wangekuwa wameshakomaa, kwa sababu wakati mwingi umepita, lakini anasema inaonekana mnahitaji chakula cha kwanza, mnahitaji maziwa, bado mmekuwa watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu kukua kiroho ni tofauti na kukua kimwili. Kwa hiyo haijalishi umekaa kwenye wokovu miaka mingapi. Unaweza kuwa umekaa miaka 20 kama Bibi Favor alisema last time, mtu amekaa miaka 20 lakini bado ukawa ni mchanga. Bado unaanza kufundishwa kutoa fungu la 10 ni wajibu wako. Bado unaanza kufundishwa ni muhimu kuomba. Na bado unaendelea kuuliza maswali ambayo kwani nikitoa fungu la 10 ni lazima? Bado ni mtoto mchanga. Kwa sababu tunapotoa sadaka maana yake tunataka Yesu ajulikane zaidi. Sasa mtoto mchanga anaweza ka question, sio kwa sababu hajui umuhimu wa kufanya hicho kitu, lakini kwa sababu ni mchanga, hajachukua hatua tangu pale alipofundishwa. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, tamalizia hapo dakika moja. Sasa lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Ndio pale mama mchungaji alikuwa anazungumza. Kanisa la Corinth lilikuwa na karama nyingi sana za kiroho, pengine kuliko kanisa lolote kwenye historia ya Biblia. Lakini ndani huko huko watu wana karama nyingi za rohoni. Paulo anasema huku kuna watu wanatembea na wake za baba zao. Anasema ni uzinifu ambao hata nje ya watu wasioamini haupo, lakini uko ndani ya kanisa la Korintho. Lakini vipawa vinaonekana, kunena kwa lugha kunaonekana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kukua kiroho hakutegemei umekaa kanisani miaka mingapi au umeongozwa sala ya toba mara ngapi. Sala ya toba ni mlango wa kwanza, lakini unatakiwa from there ukue, na kukua ni jitihada plus Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante Reverend Dr. Absalom Nasua kwa changizo lako zuri hilo. Sasa nafikiri na nguvu ya kurudi jezi kwa dada yangu dada Olivia. Nimepata majibu kama sita, engo tofauti tofauti. Tuko pamoja? Kama unazungumza kutoka mute.
Amen.
There you go.
Amen, amen, amen. Amen. Tuko pamoja, tuko pamoja, lakini tukumbuke kwamba wewe kama umeokoka na unasema una Roho Mtakatifu, achana kabisa na mambo ya umbea. Na pia kitu kingine, kipimo chetu kiwe ni ile Wagalatia 5:22 na 23. Pitia pale ujipime mwenyewe kama kweli hilo tunda la Roho Mtakatifu liko ndani mwako na lina operate. Amen, amen. Asanteni sana watumishi. Amen.
Amen. Sana sana katika niseme changizo la kumalizia katika swali lako hilo, dada Olivia kutoka pale Jersey. Swali zuri kabisa, limetuanzia kipindi vizuri kabisa siku ya leo. Tuna kama saluti mbili kubwa kabisa za kuendelea lisali zima. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, utaweza swali lako kwa dakika 2. Tunaamini atakayejibu ataweza kusoma vizuri ndani ya dakika 3 tukapata mchangizo lake. Karibu tuendelee. Tuko tayari kwa swali la pili. Alama nyota nambari 6, utaanza hivyo kwanza kutoka katika mute. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Mchungaji Mangesho.
Amen. Asante sana kaka Jerry. Nilikuwa na swali kutoka kitabu cha Yohana. Ngoja, nilikuwa sijafungua lakini nakimbia hapo chap chap. Kitabu cha Yohana, I believe ule mlango wa 5, Swahili hapa.
All right.
Yohana ule mlango wa 6 actually. Sasa huu mstari ni mrefu kidogo, nataka kupata habari nzima uanzie pale juu kabisa, lakini nitaanzia ule mstari wa 51.
Okay.
Anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa labda tunishie hapo, na ukishuka chini utaona wanafunzi wengi walimwacha kwa sababu ya huo msemo. Kwa swali langu ni hili, Yesu alipokuwa anasema kwamba kula mwili wake na kunywa damu yake, alikuwa anamaanisha nini hapo? Amen.
Okay. Sana sana kwa swali zuri hilo, na alivyosema foundation yake inatoka Yohana 5:51 mpaka 54 leo alisoma, lakini of course unaweza kuanza kabla ya hapo, na ukisikiliza kama sikiliza vizuri, moja swali nataka kujua pale inapotamkwa kula mwili wake na kuinywa damu yake, unaelewa nini hapo? Nimekusoma vizuri Mchungaji Mangesho?
Yes. Na hapo ni Yohana 6. Samahani.
Yes, sita, I'm sorry. Yeah, you're correct hapo. Yep, nashukuru. Nirekebishe notes zangu hapa. Naam, umesikia swali hilo. Alama nyota nambari 6 utakuwa hewani. Naona line inamulika Connecticut pale, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, asante mchungaji Mangesho. Kama tunavyojua mwili wa Kristo ni neno, kwa sababu mtu akikwambia chakula bora ambacho ndio mwili wa Kristo. Unapokula chakula bora, ina maana unalishwa neno lilio sahihi. Kwa hiyo chakula bora ni neno. Kwa hiyo Yesu akitamka mwili inamaanisha neno, na akisema kwamba damu inamaanisha toba, kwa sababu tunajua kabisa kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, kwa kupigwa kwake Yesu damu yake inatuondoa dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu ni inayotusafisha dhambi. Kwa hiyo ina maana kwamba atakayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ina maana kwamba atakayelifuata neno langu na kulishika neno langu na atakayeishi katika toba ya kweli, basi huyo ndo aliyeokoka. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba chakula ni neno, na kusafishwa au kutakaswa au kunywa damu ndio ina maana hiyo ya kusafishwa na kutakaswa. Amen.
Amen. Sana sana da Messi kutoka pale Connecticut kwa kutuanzia mdahalo wa swali hili la unaposikia kula mwili wake na kunywa damu yake na maana gani, ama unaelewa vipi? Tumeanza pazuri hapo. Naam, karibu tuendelee mtu mwingine. Alama ya nyota ya nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza pale ulipo, itakupa dakika 3. Karibu. Kama unazungumza na sija.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Dada Josephine H Town, karibu.
Ya, asante. Mimi naenda kwa dada Mese alivyosema ni neno sawa, lakini naongezea kwa hapo swali kama ni mwili na nilisema ni neno na damu ni kama toba. Sasa kwa nini pale wakati anaaga alisema fanyeni hivi? Alitoa mkate akatoa na nani pale hapo mkate akatoa na ile divai, afu akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na tumekuwa tukifanya hivyo, mkate na divai kama ishara ya kukumbuka, tukiamini kama ndio mwili na damu ya Yesu. Hapo vimekaaje kaaje? Kwa nini alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, wakati anamaanisha huo ni mwili, ni neno na hiyo damu ni toba? Hapo imekaaje?
Ni hapo tu nataka kutia nyongeza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Karibu tena dada Mese kwa dakika 3.
Amina, naomba nijibu hilo pia. Kwa kufanya hivyo ni kumkumbuka, kwa sababu kama watumishi wa Mungu tunaona katika swali lililotoka kwamba wokovu ni kuendelea. It's the same thing kwamba utakaso ni kitu ambacho tunaendelea, tunamkosa Mungu kila siku itopo leo. Kwa hiyo fanyeni hivyo kwa kumkumbuka, kumbuka mateso ya Yesu, kumbuka kuzaliwa kwake, kumbuka kwa nini Yesu alikuja. Kwa hiyo kumbuka sababu ya Yesu, kwa nini yuko moyoni mwako. Kwa hiyo kwa kukumbuka hivyo, ina maana utaendelea kufanya toba, utaendelea kulisoma neno la Mungu, utaendelea kuwa karibu na Mungu. Ina maana neno la Mungu ikiwa ni chakula kilicho bora, kwamba utaendelea kula, kwa sababu sisi wenyewe hatuli siku moja tukaacha, tunaendelea kula na kula, is the same na neno la Mungu. Usome siku moja ukaacha. Fanyeni hivyo kwa kumkumbuka. Kwa hiyo kila unachofanya unamkumbuka Mungu, kila unaposoma neno la Mungu unamkumbuka Mungu. It's the same na toba, kila unapotubu, kwa sababu tumesema wote tumekosa na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kusema kwa sababu nimetubu jana, leo situbu. No, kama mtumishi wa Mungu na unampenda Mungu, kutubu ni kila siku, ni kitu endelevu. Ndio maana tumeambiwa tufanye hivyo kwa kumkumbuka yeye. Tumkumbuke kwa sababu gani? Kwa nini aliteswa? Kwa nini alibeba msalaba? Kwa nini alikufa? Kwa nini alikuja duniani? Tumkumbuke kwa hilo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Kwa kweli umenielewesha.
Amen. You're getting somewhere. Sana sana katika hilo, dada zangu Josephine na Mese, katika kuingia katika hili swali zuri. Nakaribisha mtu mwingine mmoja, kama una mtazamo mbadala, kama una engo tofauti ambayo unataka tuiangalie. Kumbuka hakuna jibu wrong ama right, na ni machache yako hivyo. Katika midahalo kama hii tunapata nafasi ya kupanua kidogo bongo zetu, kukamua yale ambayo tunayafahamu. Hebu jaribisha kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Tusikilize. Karibu. Karibu mtu yoyote. Naona na walimu kwa maana ya wachungaji, walimu wa kawaida, wainjilisti kama 9 hivi katika line. Nimewasikia watatu so far, watu wanne. Dada Victoria, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, unanisikia?
Unasikika vizuri kabisa kutoka pale Kansas City. Karibu.
Amen. Mimi niko na swali lakini sijui sijapata nafasi ya kutafuta hiyo scripture vizuri, lakini najua iko. So hapa Revelation wanasema that Yesu atakapokuja kuchukua kanisa lake atachukua the restrainer, and the restrainer is the Holy Spirit. So right now the reason why hatujaingia into tribulation ni kwa sababu ya the Holy Spirit. He is the restrainer. So Biblia inasema Yesu atakapokuja kuchukua kanisa lake atachukua na the restrainer. So my question is, kama Roho Mtakatifu ataenda na kanisa tutakapochukuliwa na Yesu in the coming, so wale watabakia, how are they going to get born again? Because sasa Roho Mtakatifu si atakuwa ameenda na kanisa, so dunia itakuwa imebaki bila Roho Mtakatifu. So how is that gonna work? Like how wengine watahubiriwa na wataokoka aje bila Roho Mtakatifu? That is my question.
Amen, amen, amen. Tutachukua kama swali la 4 kwa siku ya leo. Naomba tubaki nalo kidogo. Labda kwanza nirudi kwa mtumishi Mangesho katika swali lake lile, nione kama tuko pamoja, then tutaingia katika hili. Mangesho pale ulipo.
Amen. Tuko pamoja kabisa. Nashukuru sana kaka Jerry. Amen.
Amen. Asante sana. Naam, sasa tunapata uhuru zaidi wa kuingia Kansas katika swali la David ambayo umeweza kusikia hapo a few seconds ago. Bonyeza alama ya nyota nambari 6. Hebu tuambie unavyofikiria what will happen. Swali zuri sana. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Okay. Ukimya inamaanisha kwamba aidha swali gumu mno ama halijaeleweka vizuri. Viki, nirudi kwako kidogo. Hebu lirudie kidogo kwa dakika 2. Kama unazungumza huko katika mute, bonyeza star 6.
Oh, okay.
There you go.
So, according to Revelation, we are waiting for the second coming of Christ. Mtaniruhusu tu niongee Kizungu. We're waiting for the second coming of Christ, where Christ is going to come and take his church, the bride. He's coming to take his bride. That is what we are waiting for. After Christ comes to take his bride, then his bride, then we are entering into the 7 years of tribulation.
3 years and a half, and then the Antichrist will reveal. The Antichrist will come up and bring peace in the 3 years after tribulation. And then everybody will believe that he is the true prophet, blah, blah. And then after 3.5 years, he will enter into the Holy of Holies, which will be the new temple of David. And he will declare himself God. And there, the people of Israel will realize he is not the Messiah as they had thought. That is after 3.5 years of his reign. And then sasa the tribulation after those 3.5 years will start. Now, my question is, tunangojea the second coming of Christ, where Christ is coming to pick his bride, which is the church. And the Bible says that the restrainer is the one that is keeping the world from tribulation. So when Christ comes, he is coming to pick the bride and the restrainer, which is the Holy Spirit. So tukichukuliwa na Yesu, tunangojea kuchukuliwa kama tutakuwa hai bado, na kama tutaenda na Roho Mtakatifu, wale watabakia ambao hawajaokoka wataokokaje na wataishije bila Roho Mtakatifu? That's my question.
Swali zuri kabisa kwa kweli, nakushukuru sana Daviki. Ameegama katika kitabu cha Revelation, mnaita Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Na labda nikijaribu paraphrase ni kwamba wote tunamtegemea kwamba second coming, Yesu anakuja, hata siku atakayoshuka mawinguni ndio siku ambayo tumeambiwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba tunaambaa. Uliza swali anauliza, je, wale ambao that day, kama nikuelewa vizuri, ile siku ambapo Yesu ameshuka mawinguni iko tayari kutoa wale ambao wameshatangulia na ambao bado wanatembea katika dunia hii, ikiwa kuna yule ambaye sasa alikuwa anajiandaa kuokoka ama ataokoka baada hapo, je, opportunity hiyo itakuwepo? Nitakuwa nimekusoma vizuri hapo dada Viki?
Yes, kwa sababu Roho Mtakatifu ataenda na kanisa. So the question, because Mtakatifu is the restrainer.
Amen.
So the question is, kama Mtakatifu is the restrainer na ataenda na kanisa, then how are the others gonna get born again? Like utakuwaje bila Roho Mtakatifu? How is that going to work?
Amen. Amen. Penda swali hilo. Aha, tukamue bongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Messi huyo, karibu.
Amina. Mungu atusaidie, nitajibu. Ndio maana tunaambiwa wokovu ni sasa. Unajua, tunapohubiriwa tunaambiwa wokovu si sasa, kwa sababu sasa hivi kuna rehema, sasa hivi kuna neema, sasa hivi tunaye Roho Mtakatifu, sasa hivi kuna, ndio maana tunaambiwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasubiri baadaye itakuwa ni ngumu, kwa sababu pale baadaye kutakuwa hakuna huyu Roho ambaye yuko ndani yetu. When we do wrong, anatuambia kwamba hapo ulichofanya ni vibaya, japokuwa tunakuwa wabishi, lakini really ana speak out. Kwa hiyo hata kuwepo, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu huyo Roho hata kuwepo tena. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba ni Yesu tu kuweza kujua kwamba ule msamaha wake atafanyaje, lakini ninachokwambia, yani kinachotakiwa kwamba tuweze kujua kwamba wokovu ni sasa hivi kabla Yesu hajarudi tena, kwa sababu akisharudi tena itakuwa ni ngumu. Lakini sasa hivi tunayo neema, maana tunasema, ndio maana tunaambiwa sasa hivi ni wakati wa neema. Hiyo neema ipo sasa hivi, ndio maana baba, sasa hivi mkiri Yesu, mpokee Yesu sasa hivi, kwa sababu hiyo neema ipo, Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Akishaondoka itakuwa ni ngumu. Amen.
Amen, amen. Sasa kwa kutuanzia mdahalo huo, kama nimemsoma vizuri mchangiaji anasema kwamba atakapofika game over, wale ambao wamebaki imetoka. Kuna mtu ambaye ana wazo tofauti? Kama umeingia kwa kuchelewa ama swali imekuchanganya kidogo, ngoja nilitafune kwa niaba yako. Na tunafahamu kwamba Yesu atarudi, iko katika Ufunuo. Swali nataka kujua kwamba ile siku ambayo atarudi atatoa wale ambao wako tayari na ambao walikuwa wameshafahamu. Je, yule ambaye bado alikuwa anatembea duniani hajakata shauri hilo, atapata opportunity ya kukata shauri ama ndio imetoka hiyo? Alama nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Amen, amen, amen. Mchungaji Kajuna, karibu tena.
Amen. Asante sana. Napenda nimshukuru dada Messi jinsi alivyojibu Na mimi nitapandisha matofali kuanzia hapo hapo, lakini niseme tu kwamba ni kweli Roho Mtakatifu akiondoka, ile kuokolewa kwa neema itakuwa haipo tena neema. Utaokoka kwa gharama yako wewe mwenyewe, kwa juhudi zako wewe mwenyewe. Wanasema hata kwa sababu itakuwa ni kipindi cha mpinga Kristo, kanisa likishaondoka hata Biblia tena hazitakuwepo. Tumeshaona zimeshaanza sasa hivi kuchomwa, Biblia hazina thamani tena. Kwa hiyo sasa wale waliobaki watajuaje? Lakini tukumbuke pia kwamba neno la Mungu linasema, sijatafuta huo mstari, linasema hivi: neno hili, habari hii ya msalaba ya wokovu itahubiriwa duniani kote, na ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hiyo by the time Bwana Yesu anashuka kunyakua kanisa, kutakuwa hakuna hata mtu hata mmoja ambaye hajasikia Injili, kwa sababu tukumbuke Mungu ni anaamua kwa haki. He judges by righteousness. Kwa hiyo kila mtu aliyeko hapa duniani atakuwa amekwisha kusikia habari ya wokovu. Sasa kanisa likishaondoka, kutakuwa na wale ambao walikuwa wamesikia lakini wakapuuzia, na wengine wakasema nitakuwa naenda tu kanisani, lakini kwani ni lazima kuokoka? Mradi naenda kanisani, ninasali, natoa zaka, lakini hawajamkiri Yesu na kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. So itakapofika kile kitendo kimetokea kwamba watu wamenyakuliwa, hawapo tena, ita come back in their senses kwamba oh, kumbe ilikuwa kweli, kumbe walichokuwa wanasema kweli. Now I need to work on that. Kwa hiyo watu itabidi sasa kwa juhudi zao, na mpinga Kristo ndo kutakuwa na ile sasa, kuna zile alama za 666, kuna mambo mengi yatatokea, itakuwa ni vurugu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo ana control hata hii hali ya amani tunayoiona hii, achilia mbali hivyo vita tunavyoviona, lakini hiyo hali ya ubinadamu kufikiri kwamba this is wrong and this is right ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka, itakuwa ni wakati wa mateso na dhambi nyingi, na utakuwa unapita hapo, watu wanafanya uzinzi hapo barabarani, watu wanachinjana hapo, yani itakuwa tu vurugu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo kuokoka kwa wale ambao walisikia neno hawakulitii, sasa watasema oh my God, I need to, natakiwa kutii. Kwa hiyo ndo wataanza sasa, na hapo itakuwa ngumu sana, kwa sababu mpinga Kristo hata waacha, atakuwa anatafuta wale ambao wanasema wameokoka. Ndio maana kuna neno linasema kwamba kimbilieni mlimani au kimbilieni sijui wapi, mkajifiche huko, msubiri mpaka hiyo miaka 7 iishe. So watu wengi wataangamia. Kwa hiyo by that time, kwa kifupi ni kwamba wale waliokuwa wamesikia na watu wote watakuwa wamesikia mpaka Yesu anarudi, watakuwa wameshasikia. Kwa hiyo ikitokea ile ndio watakaoamua sasa kusema tunarudije, ndio watakuwa sasa kule kusikia kwao kwa mwanzo ndio kutakao kuwasaidia. Amen. Sijui kama nimejibu kiasi cha kutosha. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo hilo, umepanga matofali yako vizuri kabisa Mchungaji Kajuna. Najaribisha kuona kama kuna mtu mwenye wazo tofauti. Wachangiaji wawili wa mwanzo wote wamesema Bwana imeandikwa, japokuwa hawakutamka, hatujui siku wala saa, ikifika it's over. Kuna mtu ana wazo tofauti? Je, ikishafika ile siku ambayo hatujui siku wala saa, atafika akiwa na judgment ya kujua anamnyakua nani, yule ambaye amebaki vipi? Ana nafasi ya kunyosha mkono, piga magoti, sala ya toba la chap chap. Kuna mtu anafikiria hivyo? Karibu dada yangu Victoria G kutoka pale Kansas City. Naona watu wanafikiri kwamba ile siku akishashuka tu ambaye bado imetoka tena, that will be it.
Yeah, I think wamejibu vizuri. Asante, nashukuru.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo ilikuwa ni swali la kipekee, nakushukuru sana katika hilo.
Amen.
Na hakika wengi tumepata nafasi ya kulifikiria hii topic kama hiyo area kwa jicho na sikio tofauti kabisa. Asante sana, swali zuri. Naam, tuendelee. Muda bado tunao, tuna theluthi moja imebaki kwa hivi sasa. Utaanza kubonyeza alama nyota nambari 6, yani star 6, jina la kwanza hapa ulipo. Swali lako tunaamini unaweza ukalijiuliza vizuri kabisa na dakika 3, wanaojibu dakika 3 mpaka 4 tutaweza kuchangia. Karibu tuendelee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mwalimu Sofia kutoka pale Florida.
Amen. Amen.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Nimechelewa kidogo, lakini najua nimepokea, nitasikiliza recording, nitairudia. Mimi nilikuwa nina swali, kuna maneno mawili haya yananichanganya, lakini hasa hili hapa nitalisoma kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19, lakini tumeshajadili shahidi ya uongo na abubujikaye uongo tumeshajadili.
Amen.
Sasa kuna vitu hapa nataka nivisome, nitaenda tu moja kwa moja pale. Kuna vitu 6 anavyochukia Mwenyezi Mungu, naam, vitu 7 ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi,
Samahani, naomba urudie Methali ngapi? Sorry, ili watu waweze kwenda pamoja na wewe.
Mithali 6 mstari wa 16 hadi wa 19.
Asante. Tuendelee.
Amen, amen. Anasema kuna vitu 6 anavyochukia Mwenyezi Mungu, naam, vitu 7 ambavyo ni chukizo kwake. Anavilisti pale: macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia. Ndo swali langu liko pale, mikono inayoua wasio na hatia ni mikono ya aina gani? Lakini pia liko pia pale kwenye macho ya kiburi, ni macho ya aina gani? Alafu na mwishoni pale, mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Sasa fitina ni nini? Na mtu huyo, maana tulikuwa tunaandika watu wa kanisani, na hizo fitina ni fitina za aina gani? Mimi naomba nisaidiwe hapo. Lakini kuna hiyo mingine watu tumeyajadili hayo. Kuna atia moyo unaopanga mipango miovu, hii naielewa. Miguu iliyo mbioni kutenda maovu, naelewa. Shahidi wa uongo tumeijadili, abubujikaye uongo tumeizungumza. Lakini nataka nijue, je, macho ya kiburi ni macho ya aina gani? Yamkini pengine tunajiona tuko salama, hatuzini, hatusemi uongo kama Makajuna alivyochangia hapo, kuwa inawezekana kabisa ukamtenda Mungu kwa namna yoyote, kwa sababu wokovu ni process. Sasa yamkini watu tukajiona pengine tuko salama, kumbe tuna macho ya kiburi. Sasa macho ya kiburi ni macho gani? Na anasema fitina, apandaye fitina kati ya ndugu, ni aina gani ya fitina, na fitina ni nini? Amen. Mungu awabariki.
Amen. Nataka kwa swali zuri kabisa hilo, na kama alivyosema kwamba amelinyofoa pale katika Methali 6:16 mpaka 19. Wale ambao Kiswahili lugha ya tatu, hiyo ni Proverbs katika Agano Jipya, I'm sorry, Agano la Kale, Proverbs 6:16 mpaka 19. Umemsikia katika zile verses ambazo ameweza kuzisoma, swali lake hilo umeweza kulisikia. Hebu tujaribishe kuchangia katika hilo. Bonyeza alama nyota nambari 6. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana upo katika mute. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Ana sound kama mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi, ndiye?
Ndio yeye.
Amen. Karibu sana.
Asante sana. Niende tu moja kwa moja kwenye kujibu hayo mambo mawili hayo. Nianze na macho ya kiburi. Macho ya kiburi, nadhani nirudi tu katika uhalisia tunavyofahamu, na ni rahisi sana kama unafanya utafiti wa kufuatilia. Ni hali ile ambayo unakuta yani kuna mtu ukimsemesha, kwa mfano labda umemsemesha au labda unamwendea, unahitaji uongee naye kwa namna moja ama nyingine, ama umemuita, halafu unaona namna anavyokuangalia, yani macho yake, yani kuna mtu anakuangalia, anakuanzia kuanzia chini wanasema mpaka utosini, unaona huyo mtu, alafu yani anakuonyesha kwa macho kama angekuuliza swali hivi, wewe unaongea nini? Yani unaongea nini? Unaona, kwa ni mtu ambaye anakuonyesha yale macho ya kiburi kwamba yani yeye ana kila kitu, yani anajiona kwamba yeye ana kila kitu, yani wewe huwezi ukamwambia namna yoyote, wala huwezi ukamwambia jambo la aina yoyote. Ndio yale macho ya kiburi. Ya unamwona kwa mtu akikuangalia macho hata kama ulikuwa jambo fulani kutaka kulifanya, unanyamaza kabisa, unaweza ukaachia pale pale, kwa sababu tayari alishakukuonyesha kiburi ambayo ndani yake inaambatana upande mwingine na dharau. Unaona?
Yaani macho fulani ambayo ndani yake yanakuwa na dharau, afu ndo hayo yamejaa kiburi. Kwa sababu mtu anayemdharau mwingine ni kwamba anakuwa na kiburi, kwamba yeye tayari ameshajikamilisha kwenye idara zote, amejikamilisha kwenye kila kitu, hana uhitaji wowote, hana chochote ambacho wewe unaweza ukamwambia akakuelewa au akakusikiliza. Ni mtu ambaye hawezi kusikiliza jambo la aina yoyote la mtu mwingine, ushauri wa mtu mwingine yoyote. Hayo ni ndio macho ya nini? Ya kiburi. Tukija kwenye fitna, atie fitna katika ndugu. Yaani fitna ni ile hali inayowagombanisha ndugu, inawachonganisha ndugu, inafanya watu, yani ndugu wasielewane, ndugu wasikae pamoja. Ndio hiyo fitna. Yaani mtu analeta neno la kuwafitinisha, yani kuwagombanisha kwa lugha nyepesi, ama kuwachonganisha. Wewe usimwamini dada yako, dada yako asikuamini wewe. Hiyo ndio fitina. Hataki mkae pamoja, hataki muelewane, hataki muwe na umoja. Hiyo ndio fitina inayozungumzwa hapo. Baada ya fitina hiyo kutokea, zao lake nini kitakachotokea? Maanake ni matengano, ni uasi. Huyu hapa atamwasi huyu na huyu hapa atamwasi huyu, kwa hata sikiliza tena ushauri wa mtu mwingine. Hilo ndio fitina alikuwa anaizungumza hapo kwenye hayo maandiko. Asante sana, niishie hapo.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa Dar es Salaam Tanzania, kutuanzishia swali hili zuri kwa kweli, ambalo yes, I can tell liko tough kidogo. Naam, nikaribishe mtu mwingine, alama nyota nambari 6, karibisha kuchangia hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Damese.
Amina. Ningependa kuongezea hapo kwa mchungaji. Nafikiri pia mi napenda kuongezea katika macho ya kiburi. Macho ya kiburi ni kama vile wanafunzi walimuona Yesu akitenda, waliona miujiza, walitembea naye, wakaona vitu vingi wanavyovitenda, lakini wengine walimsaliti. Kwa hiyo macho ya kiburi ni kwamba unaweza ukaona, kwa sababu maneno ya Mungu ukiyasoma vizuri, ishara na miujiza si kwa waliookoka. Ishara na miujiza ni kwa wale ambao hawajaokoka, ili wakiona waweze kuamini na kuokoka. Kwa hiyo vitu vingi vinavyotendeka, labda mapepo yanatoka, vilema wanatembea, hiyo yote ni kwa wale ambao hawajaamini waweze kuamini. Sasa hayo macho yanapoona hivyo vyote, na bado mioyo yetu inakuwa na kiburi kwamba hauamini, kwamba najua kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu kuna wengine wanatumia nguvu za giza na vitu kama hivyo, lakini kwa uhakika kabisa ishara na miujiza inavyotokea kwa Mungu ni kwa ajili ya wale ambao hawajaamini waweze kuamini. Kwa hiyo kama wewe umeiona ishara na miujiza ya ukweli kabisa Mungu anatenda, na umeona kabisa anatenda, lakini bado umefanya moyo wako kuwa mgumu, bado moyo wako ni wa mawe, bado jicho lako limeona, lakini bado unaweka kiburi kwa sababu tofauti tofauti. Hicho ndio kiburi ninachosema, kwa sababu kwamba umeona, umeshuhudia kwamba Mungu ana uwezo, Mungu anatenda, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa haki, lakini bado umekomaza shingo. Ile wanasema kwamba mtu anakomaza shingo inakomaa sana. Hata kwenye Biblia nafikiri kuna hilo neno sijalishika vizuri, lakini ukikomaza shingo sana unakuta mtu amekomaza shingo japokuwa anaona na anaona kabisa kwamba Mungu anatenda, lakini kwa sababu ameamua kukomaza hiyo shingo hataki kufuata lilo. Kwa hiyo hilo unaweza kusema ndio jicho la kiburi, kwamba unaona, unashuhudia kama wafuasi wa Yesu walivyoshuhudia, na wengine wakaweka kiburi baadaye, japokuwa walishuhudia, waliona matendo ya Yesu, lakini baadaye walikuja kumsaliti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hiyo pia naweza nikaita kwamba ni jicho la kiburi. Amen.
Amen. Asante kwa kutuendelezea mdahalo hapo dada Mese. Aha, nikaribisha kama kuna mtu mwingine. Swali zuri kabisa hilo katika kitabu kile cha Proverbs, alama nyota nambari 6 kutoka katika mute. Kama yupo anayezungumza na sija kwa teknolojia, inawezekana uzungumza katika mute. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6. Okay. It looks like tumepata majibu ambayo tukapata katika swali hili. Niweze kumuuliza swali la Sofia. Tuko pamoja?
Ameni, ameni kaka Jerry, tuko pamoja, lakini kwa nataka bado kuna kipengele pale cha tatu, mikono inayoua wasio na hatia. Na maana kuna watu hawana hatia, ya mikono inayoua wasio na hatia.
Oh yes.
Lakini pia na kama majibu hayo yalivyotoka kwa dada Mese na pasta hapo, ina maana basi kumbe tunapaswa kutubu hata kwa ajili ya haya macho, maana tumeona vitu vingi tunavipuuzia au tunaviacha, tunavidharau, lakini kumbe tunamtenda Mungu dhambi, kumbe tunamkosea Mungu, kama alivyojipa Pasta Kapipi ya kwamba unamwangalia mtu unamshusha toka juu mpaka chini, unasema huyu ana mguu gani, huyu ana kitu gani. Ina maana kumbe tunamkosea Mungu, ni chukizo kubwa mbele za Mungu kuliko hata tunavyodhania, kwa majibu hayo ambayo mimi nimeyapata hapo. Kwa hiyo tunahitaji kweli tunapotubu kweli tumaanishe basi kwa pamoja, maana tusiangalie tu machukizo vitu vile vya juu juu sana ambao tunasema hili hili, lakini kumbe vitu vidogo vidogo vinaweza vikatunyima mbingu kabisa. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo nimeona line ya Arusha inamulika, sijui kama unataka kuweka changizo ama ilikuwa ni line iko open. Kama ipo, karibu kwa dakika 2.
Asante na ninashukuru kwa maswali mazuri sana ambayo ni msingi wetu kama kanisa na kama tunahitaji kumpokea Kristo na kupata nguvu za Mungu. Nilikuwa ninatafakari sana haya nikakumbuka wakati wa Daudi, na ninaomba nisome katika Samueli wa pili mlango ule wa 12 ule mstari wa 9, linasema hivi: kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pako? Umempiga Uria Mhiti na kwa upanga, nawe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Ukiendelea kusoma unajua ni ili amchukue mke wake. Bwana asifiwe, amchukue mke wake. Ukiendelea kusoma hiyo kipengele chote, unaona mahali ambapo Mungu na neno linasema, na wewe, maana wewe ulifanya jambo hilo kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Na hapo ndipo kinapokuja kutokea ile Zaburi ya 51, anaanza toba, kwamba kuna watu ambao wanaitenda dhambi ya kumuua mtu ili apate jambo fulani.
Amen.
Hiyo ni dhambi isiyomuua mtu bila hatia yoyote. Ndio maana anasema yani mikono yenu imemwaga damu isiyokuwa na hatia. Na wapendwa watumishi wa Mungu, wateule wa Kristo, inawezekana hii tunaiona dhambi kabisa ya kuua mtu akafa, lakini kuna watu pia wanatenda kitu ili kupata kitu fulani. Anamuua mtu kwa maneno, anamuua mtu kwa kusema jambo fulani, ili ule mtu asiwepo mahali pale, aweze kupata ile nafasi ya kufanya kile anachokitaka. Biblia inasema Daudi yeye alipoambiwa alitambua ndani ya moyo wake ya kwamba ametenda dhambi na akakiri, akasema. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Akapata neema ya kuja kwenye Zaburi ya 51, nimekutenda dhambi na dhambi yangu i mbele yako daima. Maanake kuna dhambi nyingi mikono yetu inatenda. Kwa hiyo kila wakati tunahitaji kuomba rehema na kutubu na kuacha kujihesabia haki. Na unapoambiwa basi kubali, usikatae. Ndio maana alianza kusema macho ya kiburi, macho yale unaambiwa kitu unaona kwamba huyu anayeniambia ni nani, ili niko tayari kukubali na niko tayari kuona ni ukweli, kwa sababu mwenye kiburi siku zote hawi na macho ya unyenyekevu, hawi na macho ya rehema, hawi na macho ya msamaha. Maana yake yeye anajiona kwamba yuko sawa.
Ndiyo macho ya kiburi. Lakini kwa maana nyingine pia macho ya kiburi, unaona miujiza lakini unaikataa, unaona ishara lakini unazikataa. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni.
Amen. Amen. Asante sana katika nyongeza hiyo. Naam. Nirudi kwa Mwalimu Sofia katika majibu unaweza kusikia kwa hivi sasa. Tuko pamoja?
Kwa kweli namshukuru sana dada Gloria na wote waliochangia. Yaani dada Gloria ndo ameielezea vizuri. Unajua
Mm-hmm.
sisi kama Wakristo au kama kanisa tunaziangalia sana dhambi. Ndio, yaani sitetei dhambi kabisa, sitetei dhambi, naomba msinimiskote hapo, lakini tunaangalia sana dhambi kubwa.
Yeah.
Yule amefanya vile, amefanya hivi, yule shoga, yule kahaba, huyu hivi, huyu vile, unaona. Lakini hujui kuna vitu ambavyo ni machukizo na tunaviona vidogo vidogo na tunasahau kuvitubia, tunavisahau kujipeleka mbele za Mungu, kumlilia Mungu aviondoe kwenye maisha yetu au atusaidie tutoke kwenye hiyo hali. Kwa mfano hii hoja ya mikono inayoua wasio na hatia, nimependa sana mchango wa dada Gloria. Watu wangapi tunaingiza watu kwenye vitu ambavyo hata wala hawavijui. Umeshangaa umemtumbukiza tu mtu timpu, mwenzako anahangaika kule, wewe unapiga afu unasema unaomba, unaabudu, unanena kwa lugha. Unafikiri Mungu atasikia maombi yako? Kwa sababu machozi ya mtu yanapomwagika yanatengeneza mapigo kwangu au kwako. Kwa hiyo nilikuwa mimi napenda tuangalie hivi vitu kidogo kidogo ambapo tuna uwezo wa kutuzuia kuliko kuangalia yale madhambi makubwa. Pengine leo mchungaji alifanya vile, pengine daita alifanya hivi, au kiongozi wa ofisi alifanya vile, lakini kuna vitu vidogo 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 na vinaua, vinafisha, vinamaliza nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye madhabahu, kwenye huduma, vinakata kabisa anointing. Mungu awabariki sana.
Mm-hmm.
Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa nyongeza hilo, changizo katika swali hilo limepita. Na tunaenda vizuri kabisa kwa kweli. Tuna dakika nyingine kama 10 ambazo nina imani kabisa kwamba tunaweza tukachumbukiza swali lingine moja hapo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Kama unazungumza na sija knowledge, upo bado katika mute. Angalia alama nyota nambari 6 kama unavyofanya mtu fulani pale Wichita, Kansas. Karibu kama uko tayari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Karibu tena na Lois.
Mimi nilikuwa nataka tu kuongezea pale kwa mtumishi Sofia, ndio maana neno la Mungu linasema kwamba hakuna dhambi ndogo wala kubwa.
Mm-hmm.
Hata tunapoingia kwenye toba huwa tunasema kwa dhambi ambazo tulizoziwaza kwa kujua na kutokujua. Kwa hiyo hata kama ikiwa ni ndogo iwe kubwa, hakuna. Ndio maana Mungu alituangalia kabisa akaona kwamba hakuna aliye mkamilifu hata mmoja. Kwa hiyo tunapoingia kwenye toba, unasema na zile ambazo ulishazitenda lakini hukujua, kama ambazo kwamba labda umeua. Watu wanaona labda kuua mpaka ukamkamate mtu umchinje. Hata kwa mawazo tu umewazia, umemwazia, kwa sababu hata Mungu amesema kwamba kuzini sio lazima ufanye kitendo.
Mm.
Kuna ile kumwangalia tu mwanamke, kumwangalia tu hivi ukamtamani, tayari umeshatenda dhambi. Kwa hiyo katika toba tunatubu, hakuna dhambi ndogo wala kubwa, tunatubu yani kwa kujua na kutokujua. Kwa hiyo ni neema tu ya Kristo. Kwa hiyo tunapotembea katika utakatifu wetu tujue kabisa kwamba sisi hatujakamilika. Ukamilifu wetu ni toba, na toba tunakwenda kwa unyenyekevu. Ndio maana mkitubu dhambi zenu mtasamehewa, na msipotubu tutahukumiwa. Ndio maana tunakatazwa ile kuhukumiana, kwa sababu huwezi kujua wewe, labda katika kuzungumza kwako tu tayari umesha mkosea Mungu kwa maneno tu ya mdomoni, umesema maneno 100, lakini katika hayo yote Mungu akiangalia anaona hapo hapo tayari umeshakosea maneno 20.
Mm.
Akasema nini? Mimi wala hata sikusema hilo, wamenisingizia. Kwa hiyo tunatakiwa tu yani kwa unyenyekevu Mungu atusaidie kwa neema. Ndio maana kukawa na neema ya Yesu Kristo. Bila neema Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen, amen, amen.
Kaka Jerry, samahani kidogo, sekunde 5 tu, nimepata kwa message moja nimeongezewa hapa. Mtu ananiambia pia
Sekunde 5 naweza nikakupa, eh?
hata kumchukia ndugu yako Mkristo mwenzako au ndugu yako katika damu au katika wote ambao tuna safari ya kwenda mbinguni, yani bado ni uuaji, ni uuaji. Kwa hiyo tunapoenda kwenye toba kweli Mungu atupekue huku ndani, tumechukiana sana, yani anyway. Asante sana ulioniongezea hoja, Mungu akubariki mama.
Amen.
Amen, amen. Alikuwa dada Mose kutoka pale Wichita, Kansas.
Tuko darasani.
Asante sana.
Tuko darasani, tuko darasani.
Na kabisa kabisa. Kipindi ni Bible Study, Q&A kwa dakika 90 inayojiwa kwa hisani makanisa ya Umoja makao makuu Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Tuna dakika chache hapa kumalizia maswali ya mwezi huu. Mwezi huu wa 4, tukikaribisha mwezi wa 5 unakuja wiki ijayo. Hebu angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Tunaamini kabisa kwamba kuna swali lingine moja. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, *6, itakutoa katika mute, utakuwa hewani. Karibuni. Maswali kwa moto moto kwa kweli siku ya leo, nimefurahi sana. Na imani kwamba wote ambao tumepata nafasi ya kuingia katika live environment na wale ambao watasikiza kipindi hiki katika channel yetu ile ya Umoja Bible Study, subscribe kule Umoja Bible Study, utapata nafasi ya kupitia tena kipindi hiki na vile vilivyopita, na kwa kweli tuna imani kwamba kuna kitu utatoka nacho. Alama ya nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Nina imani kwamba tuna nafasi ya kuchangia swali lingine moja. Tuna dakika 9 kwa mwezi huu katika kipindi chetu maswali na majibu. Hebu angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Na la kama si swali jipya, basi inawezekana kabisa kuna mtu anataka kuchangia kitu ambacho tulikuwa tumeshakifunga kwa siku ya leo. Nafasi ya upendeleo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu, Mchungaji John Kapita.
Amen. Na mimi kwa mara ya kwanza leo naomba niulize swali nipate msaada kidogo.
Ruksa.
Amina. Biblia inasema nadhani kwenye kitabu cha Petro wa kwanza kama sikosei, mlango kama 19 anasema kwamba kama yeye alivyowaita ni mtakatifu. Kwa anasema iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu. Sasa nitaka kujua utakatifu ni nini? Yaani kuwa mtakatifu ni kuwaje? Au nini maana ya mtakatifu? Na mtu anawezaje kuwa mtakatifu? Asante sana.
Amen. Asante sana. Wakati anajaribisha kukumbuka kitabu gani, mlango gani katika ile Petro wa kwanza, swali liko straight. Utakatifu. Je, utakatifu ni nini? Tuingie hapo. Alama nyota nambari 6. Utakatifu ni nini? Hebu tubadilishane mawazo hapo. Utakatifu ni nini? Kama unazungumza upo katika mute. Alama ya nyota nambari 6. Utakatifu ni nini? Nimeona line ya mchungaji Nasua ikimulika. Kabla sija kukaribisha moja kwa moja, utakatifu ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Bibi Favor, Illinois, karibu.
Naomba unisomee hiyo Kumbukumbu 28.
Bibi Favor ameomba asomewe Kumbukumbu.
Naomba nisomee wewe mtumishi wa Mungu. Je,
Amen, amen. Siko karibu na Biblia yangu hapa, lakini nikimbilie. Kuna mtu ambaye yuko tayari hapo? Okay, nimeshaifika Kumbukumbu. Kumbukumbu ngapi mama?
Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza. Ngoja na nitafute Biblia.
Amen. Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kama ilivyoandikwa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote niyakuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na na kukapo usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Hapo unaweza ukaishia hapo na utakaposikia.
Amen.
Mimi nafikiri tunaposikia sauti ya Mungu kama tulivyo tumetoka kumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo mwalimu wetu, ndo mshauri wetu. Sasa tutakaposikia sauti ya Mungu na kutii yote aliyotuagiza, na yote aliyotuagiza ni sawa, ni mmoja wapo ni upendo. Ndio amri ya kwanza, ukishikamana nayo hiyo ndo hakuna atakayemwona Mungu bila kuwa na huo upendo. Ndio amri, anasema amri mpya nawapeni, pendaneni ninyi kwa ninyi. Naona huo ndo naona ndo utakatifu, tukiwa na upendo, tukiwa na umoja, tukiwa na mshikamano, tukinia mamoja, tukisikia sauti ya Mungu na kutii yote aliyotuagiza, na yote hayo aliyotuagiza ndo hayo hayo: upendo, umoja, mshikamano, unyenyekevu, utii, kuondoa hicho kiburi, kwa vyote vimeshatajwa hapo. Na mimi nafikiri huo ndo utakatifu,
Amen.
kutii sauti ya Mungu na kushika yale atuagizayo.
Mm-hmm.
Tutakapoyashika yote aliyotuagiza, yote aliyotuagiza ndo hayo hayo, matunda ya Roho yote hayo tukiyashika yote na Mungu akatusaidia, nafikiri huo ndo utakatifu. Mimi ndo jibu langu kwa mchungaji Kapepe. Amejua kutofautisha. Unajua wengine wanauliza maswali kutofautisha wengine. Mungu awabariki.
Amen, amen. Umetuanzia pazuri kabisa hapo katika swali lile direct kabisa, utakatifu ni nini? Utakatifu ni nini? Haya, naona line ya Mama Nasua ina blink, nikukaribisha.
Siwe. Amen. Unanisikia?
Unasikika vizuri kabisa, karibu kwa dakika hizi 4 zilizobakia.
Amen. Labda niongee kwa ufupi kidogo hapo jinsi Bibi Favor alivyoongea, naongezea hapo, ameongea vizuri kabisa. Holy kusema utakatifu unaendana na Roho Mtakatifu. Kuwa utakatifu ni nini? Ukiwa na Roho Mtakatifu na ukatii na ukafanya yale ambayo Mungu anataka ufanye, unakuwa ni mtakatifu. Lakini sio kusema, unaweza ukasema ninakuwaje mtakatifu na jana nilitenda dhambi, labda jana nilisema uongo, labda jana nilimkosea mwenzangu. Tofauti ya huyu mtu anaoongozwa na Roho Mtakatifu na yule ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu, huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu anakuwa holy, anakuwa ni mtakatifu. Kwa sababu nikiongea na Bibi Favor nikaona ndani ya Roho Mtakatifu akanishuhudia nimemkosea, nitamuomba msamaha na atanisamehe, tutaendelea mbele. Lakini nikiongea na Bibi Favor kama Roho na nimemkosea, kama Roho Mtakatifu hajanishuhudia ndani yangu kuwa nimemkosea, hapo siongozwi na Roho Mtakatifu. Labda nimemtukana au nimefanya kitu kibaya kwa mtu, lakini ndani sijashuhudiwa na huyu Roho Mtakatifu, huyu msaidizi, kuwa nimemkosea Bibi Favor, nimuombe msamaha. Kuna tofauti mbili hapo. Roho Mtakatifu kukushuhudia ndani ulichokifanya ni dhambi, ili urudi kwenye magoti na kuomba na kuendelea na utakatifu ambao Mungu ametutenga kwao, au unafanya vitu vingine kama nyuma waliosema, umemchukia mwenzako, Umemchukia mwenzako, lakini Biblia inasema unapomchukia mwenzako wewe ni muuaji, lakini hakuna kitu ndani kinachokuambia unapomchukia Bibi Seva ni dhambi. Tofauti na mtu mwingine ambaye amemchukia, amemkosea Bibi Seva, akashuhudiwa ndani, akatengeneza, akaendelea mbele na utakatifu wake. Lakini kuna mtu mwingine anaenda na kiburi chake ndani, anaenda na kutokusamehe, anaenda na kumchukia mwenzake, anaenda na masengenyo, Roho Mtakatifu hajamshuhudia kuwa the way unavyoenenda, tengeneza hapa uendelee. Ndio tofauti. Kuwa sio kuwa hata hatutendi dhambi, tunatenda dhambi, lakini je, Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ulichokifanya, jua lifichwe kabla hujatengeneza. Hiyo ndio tofauti. Ingaje huyu mtu ambaye enendeni katika utakatifu, tunaenenda katika utakatifu pamoja na ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio anasema ule fellowship with the Holy Spirit. Kila siku tunatakiwa kufellowship na Roho Mtakatifu atuambie hapa umeamka hujaomba, hapa hujamshukuru Mungu, hapa umefanya vibaya, unaenda. Ndio maana kama waliotangulia wamesema kuwa maombi na kujisogeza mbele za Mungu ni kila wakati, kila saa, kwa sababu hatuko perfect. Bwana Yesu asifiwe.
Right. Sana sana katika changizo hilo zuri kabisa kutoka kwa Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua. Na kwa sababu ya muda basi nitaweka nukta kabla sijainisha kipindi, labda nirudi kumuuliza swali la mwisho kwa siku ya leo Mchungaji John Kapipi. Umepata machangizo mawili. Tuko pamoja katika swali lako, tuko nini?
Ya, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena.
Amina, labda tuniseme ule mstari ni Petro wa kwanza sura ya kwanza na mlango mstari wa 15, anasema bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Aliyetuita ni mtakatifu na anataka na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Na duniani kuna watu tumekuwa hata sisi wenyewe tukisema mtakatifu wa Bwana barikiwe, na kuna wengine wameitwa watakatifu. Kwa hiyo nishukuru kwa majibu yaliyotangulia, ila niombe mtumishi wa Mungu kama kuna uwezekano hili swali liendelee mbele, niombe watu tupate muda wa kujifunza tena, tulifanyie kazi. Kwa hiyo majibu ya kwanza yametangulia, tunashukuru, lakini bado tunahitaji kufahamu zaidi kwamba yeye aliyetuita ni mtakatifu, alafu na sisi tuwe watakatifu. Nini maana ya mtakatifu na nawezaje kuwa mtakatifu? Maswali mawili. Kwa hiyo tuendelee kwenye, asante kwa waliotangulia, lakini tuendelee kuifanyia kazi zaidi. Asante.
Amen, amen, amen. Basi tunapoweka miadi kwa mujibu wa kalenda ya kipindi tarehe 30 Mei ambayo itakuwa 31 Mei kule East Africa, tutakuwa tuna kipindi kingine kama hiki kwa dakika 90, na tukumbushane basi tuweze kulianza hilo na kuweza kulichangia katika kujazia katika yale mawili ya mwanzo tuweza kuwasikia kwa siku ya leo. Na basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Nikuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tujaagana moja kwa moja, basi mniruhusu nimkaribishe mtumishi wa Mungu, baba mzee wa maono wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Ataanza kutoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa 4 wa Outreach Ministry, atatoa hiki kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Kwanza nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, wewe Brother Jerry, Sister Hilda Byabato Kari na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Jambo la pili nishukuru kwa maswali na majibu yote ambayo tumeweza kushare, na kwa kweli kipindi kimekwenda vizuri, na nimshukuru kila mmoja wenu kwa kushiriki, kwa kuuliza, kwa kuchangia na kwa kusikiliza. Mungu awabariki wote kwa pamoja.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Basi tutakwenda
Amen, amen.
Amen. Tutakwenda kwenye declaration na baada hapo nitatoa baraka za mwisho, lakini najua Brother Jerry anaweza kaja akazungumzia swala la msiba kidogo ama madafa pale anapotoa remarks zake za mwisho. Basi tuende kwenye declaration ambayo tunaomba, tunavunja na kuharibu madhabahu za kishetani zinazozuia kazi ya Mungu isisonge mbele katika nchi ya Marekani, katika state zetu na katika zile nchi ambazo tuna watu wanafuatilia kwa sasa hivi. Kama huko Canada, utavunja madhabahu za kishetani katika nchi ya Canada. Kama huko Tanzania, kama Glory Arusha, utavunja kwa nchi nzima ya Tanzania. Na wewe ulioko hapa Marekani utavunja kwa nchi ya Marekani na kwenye state yako. Kwa dakika moja tafadhali, tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunakuja tena mbele zako kwa mamlaka uliotupa katika Kumbukumbu ya Torati 12:3, ukituamuru tuvunje vunje madhabahu yote ya nguvu za giza yanayojinyoa kinyume na kazi ya Mungu katika taifa la Marekani, katika state yangu ya New Jersey, katika familia yangu, katika community yangu, kwa jina la Yesu ninavunja vunja madhabahu hizo.
umetupa mamlaka juu ya kazi zote za adui. Na sasa Baba, tunakuja tukivunja, tukiharibu, tukisambaratisha madhabahu zote za kishetani zinazozuia kazi yako isiende mbele katika nchi ya Marekani na katika state ya Texas. Kila mpango, kila ajenda inayokwenda mbele kwa siri au kwa uwazi katika nchi ya Marekani na katika state yetu ya Texas, tunakwenda kuziangamiza, tunakwenda kuziharibu, tunakwenda kuzisambaratisha madhabahu hizo zote katika
Kwa jina la Yesu ninabomoa nguzo hizo walizozijenga katika mahali pa juu. Ninakatakata masanamu yale na maashera kwa jina la Yesu.
Kuna Baba yangu tuna
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninafutilia mbali majina yao waliowaweka yanayojikweza kinyume na kazi ya Mungu.
Tunatamka ya kwamba madhabahu zilizojengwa kwenye ardhi, zilizojengwa kwenye misingi, zilizojengwa kwenye eneo lolote lile, Bwana, tunazivunja, tunazisambaratisha, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, hayana uwezo, hayana mamlaka. Katika jina la Yesu tunaharibu, tunateketeza, tunachoma kwa moto, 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 moto.
Tunatangaza ya kwamba kazi yako Bwana itasonga mbele kwenye state zote za Marekani,
Tunayateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayana uwezo, hayana mamlaka juu ya
Baba tunaachilia nguvu zako
state ya Texas, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
utumishi, juu ya kazi ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba na Mungu wa rehema, Mungu tunaomba na kushukuru.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa
Amen.
Baba.
sababu wewe ni Mungu usikiaye, wewe ni Mungu unayetujibu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nakushukuru.
Amen.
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 Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Abson Matua, kwa nasaha zako kutuongoza kwa declaration yetu ya Outreach mwezi wa 4 na kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, tunawashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanza mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Si pekee ambao walipata nafasi ya kuuliza maswala na kuchangia kwa kipindi cha leo. Dada Olivia Andrew kutoka pale Jersey, mama First Lady Esther Nasua, tumefurahi kukuona kwa siku ya leo. Mchungaji Mangesho wa Oklahoma, dada Lois wa Wichita, Kansas, Mwalimu Glory Shaw wa Arusha, asante sana. Mchungaji Mama May Stella Kajuna wa Ohio, karibu tena. Dada Messi wa Connecticut, dada Josephine wa Houston, dada Victoria G wa Kansas City, Mwalimu Sofia Luoga wa Florida, Mchungaji John Kapipi, karibu tena kutoka pale Tanzania, Bibi Favor Illinois. Na wale wote ambao waliweza kutuma maswali yao pembeni, hatukupata nafasi ya kuyasoma kwa sababu ya muda, basi kwa kweli mmetubariki sana. Naam, kuna tangazo nitaliweka baada ya kumaliza kipindi, tunaomba tubaki pamoja. Labda tu niseme tu kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, dada Priska Mgaya Mshana, dada Hilda Biabato Kari pamoja na Brother Jimmy Msomo, naitwa Jerry Mkoni. Tunashukuru kwa kuweza pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi wiki ijayo muda na wakati kama huu tutakuwa katika kipindi kingine, itakuwa ni somo jipya hili kwa dakika 60, sio 90 ya maswali na majibu. Tukutane kule. Kinapoisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyokujia kwa na makanisa moja. Kuna line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za hapa Texas, katika namba yetu ile ya Prayer Line. Basi naomba tubaki kidogo kwa tangazo ile la mwisho ambalo mchungaji alikuwa.